Mungu kwa kuwa mwema. Asante Baba kwa kuwa umetufikisha tena saa hii, ni neema yako. Pesa Baba kwa kuwa tungali hai, tukijiona tena mwa hii mwaka ya 2026, tunasema sifa zikurudilie. Baba, wakati tunaanza, anza nasi tumalize nasi. Baba, tuzungumzie wakati tunakuwa kuabudu, tunakuabudu katika roho na kweli, sababu njo unatafuta wa kuabudu wa vile. Uanze nasi umalize nasi, uko mahali hapa, tusaidie tuweze kusikia na kukuelewa vile utatuzungumzia kupitia nyimbo mwanzo hadi mwisho, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Naimba numero 78, nyimbo za wokovu.
Amen.
Nina uzima wa milele, natumaini imara, mbinguni
Nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Mbinguni, mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Nina urithi bora unaolindwa hata mwisho, na kila siku ya jaribu natiwa nguvu. Nashinda na kila siku ya jaribu natiwa nguvu. Naimba na mshukuru Mungu wangu, ananichunga siku zote, katika shida na taabu, kwa hiyo sipunguki. Katika shida na taabu, kwa hiyo sipunguki tena. Rohoni mwangu ni kama naimba, naimba kwa furaha kuu, nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. Nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. E Bwana Yesu, kutumikia wewe vema, wakati ubakio tena wa mwendo wangu dunia. Wakati ubakio tena wa mwendo wakati ubakio tena wa mwendo wangu dunia.
41, cantique sélectionné.
Miséricorde son âme, je peux toujours pardonner. Absolument coupable, et mes péchés oubliés.
We're going to sing for our Lord in English. There is power in the blood. Amen. There is power, power, wonder working power in the blood of the Oh, there is power, there is power, power, wonder working power in the blood. Would you please from your bed? Oh, power in the blood, power in the blood. Power in, oh, there is power, there is power, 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 wonder working in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. Would you be from your passion and pride? Oh, the power in the blood, oh, power, oh, come into Calvary high. Wonderful power in, oh, there is power, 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 wonder working power in the blood. Oh, there is power, there is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, would you be one the white and we know the power in the blood. To make our in life living song. Power in, oh, there is power, there is power, power, wonder working power in the blood. Power, wonder working power in the blood. Would you fight for Jesus your King? The power in the blood. Would you be heaven in hell? There is power, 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 wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious. 144, 144, Cantique sélectionné, collection of songs. 144, dans cette cité. Il y a un pays au-delà des étoiles. Il y a une cité où il n'y a point de nuit. Et nous sommes fidèles, nous verrons là bientôt. Dans la cité où l'agneau est dans cette cité où l'agneau est la vie. Oh, cette cité, cette cité où il n'y a point de nuit. Alléluia, je vais parler là-haut.
Uliopita nilitangatanga, sasa huyu sasa nitakutumikia. Ninataka Yesu uwe karibu nami kwa siku zangu zote za hapa duniani. Ninataka Yesu uwe karibu nami kwa siku zangu. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakulilia, Yesu uwe kiongozi, bila wewe sitaweza. Dunia ya leo imesahau Yesu, haijui kwamba yeye ndiye Mwokozi. Twakuomba Bwana, funua neno lako, wasiokujua wapate kufahamu. Twakuomba Bwana, funua neno lako, wasiokujua wapate kufahamu. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakulilia, Yesu uwe kiongozi, bila wewe sitaweza. Dunia ya leo tuamini ujumbe, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tuzitubu dhambi zetu zote kwa Yesu, ndipo pale tutaitwa wana wake. Tuzitubu dhambi zetu zote kwa Yesu, ndipo pale tutaitwa wana wake. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakulilia, Yesu uwe kiongozi, bila wewe sitaweza. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakulilia, Yesu uwe kiongozi, bila wewe sitaweza. Oh Yesu, Yesu ninakuhitaji, Yesu uwe kiongozi, bila wewe sitaweza.
Mungu awabariki mjina Yesu Kristo.
The Lord bless you in the name of Jesus Christ.
Tunasalimiana tena mwa ile jina la Yesu Kristo.
We greet each other in the same name of our Lord Jesus Christ.
Karibu sana kumeza ya Bwana.
You are welcome to God's table.
Amen. Ni vizuri tena kuonana.
It is a great pleasure to see each other again.
Huko nyimbo inasema Kiswahili asini furaha tena kuonana katika njia ya kwenda mbinguni,
There's a song that says, Swahili, it's a pleasure to see each other in the way leading to heaven,
kwa sababu kuna mafarishi,
because there is comfort,
kuna kukosoana
there is a reconciliation to each other, and many more.
na ya zaidi. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Bila kukawia,
Without losing much of the time, shall we stand to our feet to read the Word of God?
tasimama ili tusome neno la Mungu. Takamata katika kitabu cha Luka
Let's take the book of Luke,
Napenda nibatangazie tu WC inaharibika kidogo.
I would like to announce that the toilet is not working.
Donc beba naenda tu bana flash po baliacha kitu ka blado unakanyangula kidogo.
For some who wants to use it, there is a sort of something that it's in white. You can just lift it a little bit,
Kisha na uchafu itashuka.
and it's going to be dispersed.
Mais bientôt watapatengeneza benye kanisa.
But soon it is going to be fixed.
Mungu atubariki.
God bless us.
Luka 20, 22
Luke 22,
40 à 46.
Luke 22, 40 to 46.
Mais tulisoma yote jana,
Because we read it yesterday,
tutaanzia tu 44 mpaka 46.
we'll begin from 44 to 46.
Tutaomba kwanza.
Let's pray first.
Tunakukaribisha Bwana kwa kuwa mwema.
We welcome you, Lord, because you are great.
Asante kwa kuwa hapa kwa hii saa hii.
Thank you for being here at this moment.
Sababu ulipromettre kwamba wawili ama watatu wakikuwa mjina lako utakuwa mahali hapa.
Thou promised two or three gathered in your name, you will be there.
Ondosha distraction yote hapa,
Take off all distractions.
wewe ukamate control.
May you only take the control.
Uzungumzie kila ndugu na dada
Speak to brother and sister, and may you comfort them.
na uwajenge. Baba, sisi wote tunakuwa hapa juu tunakuhitaji.
We all come here because we need you.
Utuzungumzie na benye bakukuya na nao wakumbuke kwa kote kwenye wako Baba.
Speak to us. And those who did not come here, oh, remember them wherever they are.
Sifa na shangwe zikurudie.
The glory and honor be back to you.
Bariki neno lako wakati tunatalisoma, tufunulie zaidi.
Bless your word. As we are going to read, may you reveal us to us more.
Tusilitafsiri kufuatana sie,
May us not interpret according to us, but according to you.
lakini kufuatana wewe. Mjina lako Yesu Kristo.
In the name, your name, Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tutasoma mjina Yesu Kristo.
Let's read in Jesus Christ.
22:44, Luke 22:44.
22:44, Luke 22:44.
Naye alikuwa katika uchungu sana, akazidi kuomba kwa bidii,
And being in an agony, he prayed more earnestly,
na jasho yake ilikuwa kama matone ya damu
and his sweat became like a great drops of blood
yanayoanguka kwa udongo.
falling to the ground.
Alipoondoka katika kuomba,
And when he rose from prayer,
alikuwa kwa wanafunzi wake akawakuta wamelala kwa huzuni.
he came to the disciples and found them sleeping for sorrow.
Akawaambia,
He said to them,
munalala kwa sababu gani?
"Why are you sleeping?
Simameni mkaombe ili musiingie majaribu.
Rise and pray,
Amen. Mtaikala.
that you may not enter into temptation."
Amen.
Amen.
Amen. Mtaikala.
Shall we be seated?
Mimi nitasoma na mnaikala hii 1 Pierre
I will sit as you sit. First Peter
chapitre 4 verset 7.
1 Peter
7.
4:7.
Lakini mwisho wa maneno yote ni karibu.
But the end of everything is approaching.
Muwe basi na akili mkiangalia katika maombi. Amen.
Be then wise, watching over prayer. Amen.
Jana tulikuwa tunazungumzia juu ya maombi
Yesterday we were talking about prayer,
na leo tunaendelea juu ya maombi.
and today we will continue about prayer as well.
Na tutamalizia hapa juu ni kukumbushana tu tushabisikia.
We shall end here because we are repeating this because we have learned about this before.
Nyie wote mnaijua.
All of you know about this.
Tuko nazungumzia juu ya maombi ni kukumbushana tu.
We are talking about prayer. We are just reminding each other.
Ni bahubiri ba mingi walipita hapa bashahubiria juu ya maombi.
Because many preachers passed here, they preached about prayer.
Bon, na mimi tu nilisikia
I also felt
nizungumzie vraiment juu ya hii.
it's okay to speak about prayer.
Simu nilikuwa nalala kunyumba.
One day I was sleeping at home.
Nikiingia sasa msingizi.
Now I went deep into sleep.
Ndio sasa kwa kama kigari kile kilipita pembeni. Kigari kimoja kilipita pembeni.
Now there's a sort of vehicle that passed around me.
Cha maesprit.
A vehicle of spirits, something.
Na kilikuwa kinatafuta ni kunitwala.
He was about to take me.
Esprit moja kinaambia omba omba.
Another spirit told me, pray, pray, pray.
Ile siku sasa juu tulikuwa wakati tulikuwa kunyumba na hatuyaoa,
So during that time, because at that time I was still single.
ulikuwa unalala na ndugu yako.
At that time you could speak maybe with your brother.
Ulikuwa unalala na ndugu yako.
You could sleep with your brother.
Sleep. Sasa nikikumbuka nikisema, "Hey, ndugu yangu niombee, niombee."
So
Esprit kaniambia mwambie akuombee.
the Spirit told me, tell him to pray for you.
Unasikia? Ndio na mimi nikasema, wow, acha nikamate hii kichwa maneno kama maombi.
You hear that? So I went into deep into that and I was like, let me speak about prayer.
Nizungumzie kabisa. Juu unaona wakati vraiment uko maombi
Because you see, prayer
inabadilisha vyote.
changes everything.
Na wakati nilikuwa kule mundoto,
And as I was in that dream,
vraiment wakati nilimwambia akiniombea,
when that brother prayed for me,
nikirudia sasa, nikikuwa bien, kile kigari kipotea.
I came back normal and that vehicle disappeared.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Na mimi ndio nisema acha nizungumzie tu maombi.
So that's why I said to myself, let me talk about prayer.
Juu maombi ni ya maana sana.
Because prayer is very important.
Jana tulisikia antulie
As we heard yesterday, in every places you can pray.
utezi omba. Bana tuonyesha nani Paulo na Sila
They show us how Paul and Silas, they were in prison,
balikuwa mu prison. Mais habakuwa kanisa.
but they were not at church.
Bakiomba bako na mshukuru Mungu.
They were praying, thanking God, and the doors were open.
Na milango ikifungulikana. Donc kumuomba Mungu ni kitu cha maana sana.
So praying God, it is something that is very essential.
Tulisikia kwamba Mungu anapenda communion na watoto wake.
We heard that God wants communion with his children because God is the one who created us.
Sawa, Mungu ndiye alituumba. Lakini unaona community ina kuwa kupewa wakati kuko zambi.
Because communion is cut when there is sin.
Nikusema wakati uko na zambi ndani yako,
Once you have sin in you,
vraiment communion ya Mungu inakata.
the communion cut between you and God.
Vraiment inakata.
It cut off.
Me wakati uko mkomunio naye
But when you are in a communion with Him and you live a life of prayer,
unaishi mu maombi, utaona ke wakati unaomba direct maombi yake inaenda.
you will see when you pray, directly your prayer goes.
Amen.
Amen.
Banatuonyesha Abeli yeye alitowaka sadaka yenyewe vraiment inaenda tu droit kwa Yesu.
They show us Abel gave a good offering that went straight to Jesus,
Me Kaini yeye haikukubaliwaka.
but Cain was not the case.
Tu na sisi naomba maombi yetu iende directement isikuwe bloqué.
So we too, our prayer need to go without being blocked.
Mungu atuwezeshe sana.
May God make us able.
Amen. Tulishimamia kukolere.
We stopped at anger.
Amen.
Amen.
Tukisema kwamba kolere haitimizake haki ya Mungu.
And we say that the anger does not accomplish God's word.
Tulisema kwamba watoto wa Mungu itezi tokea wanakuwa na kolere.
We say that the children of God, it may happen they are in anger, they are upset.
Me jua isitoweke
But the sun does not supposed to go sleep, being still upset.
na ungali na sirika. Mungu atusaidie sana.
Amen. May God help us.
Hapa ku Luke 18,
Here on Luke 18,
Luke 18, 10 à 14.
Luke 18, 10 to 14, it says this.
Anasema hivi: watu wawili walipanda kwa hekalu kuomba, mmoja mfarisayo na wa pili mtoza kodi. Luke 18, 10.
Oh, pardon. Let's read this. Two men went up in the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector.
Yule mfarisayo akasimama akaomba hivi
The Pharisee, standing by himself, prays thus:
ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si sawasawa na watu wengine, wanyang'anyi, wasio haki, wazini, au si kama mtoza kodi huyu.
Oh God, I thank you that I am not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector.
Ninafunga mara mbili kila juma, ninatoa zaka na mapato yangu yote.
I fast twice a week. I give tithe of all that I get.
13. Usikie sasa Mungu ule mwingine anaomba.
Now listen how this other person is praying.
Na yule mtoza kodi alisimama mbali, hakutaka hata kunyanyua macho yake kwa mbingu, lakini alipiga kifua chake akisema, Mungu nirehemu mimi mwenye dhambi. Amen.
Amen.
But the tax collector, standing far off, would not even lift up his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Kukatoza, sasa ninawaambia ninyi,
14. I tell you,
huyu alishuka nyumbani kwake naye amehesabiwa kuwa na haki kuliko yule mwingine, kwa maana kila mtu ambaye anajitukuza atanyenyekezwa, naye mwenye kunyenyekezwa atatukuzwa.
Amen.
I tell you, this man went down to his house justified, rather than the self will, rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Wakati tuko naomba,
When we are praying,
hatupashe sema sie tunapita wale.
we don't supposed to say we are better than those.
No, tunapasha omba kufuatana na neno ya Mungu.
No. We have to pray according to the word of God.
Unaona ginzi huyu alionda omba
You see how this person went to pray?
anajitapa.
He was boasting himself.
Orke Mungu apende mtu ajitape wakati kuna muomba.
God doesn't want us to be boast when we are praying to him.
Unaenda kwa Mungu muhimilite.
You go to God in humility.
Acha nisome mu La Priere,
Let me read in the prayer
page 11.
page 11.
Nous devons bien saisir que le simple fait d'avoir cette pensée charnelle avec son prochain,
Tunapashwa elewa ya kwamba jinsi ya muhimu ya kuchukua ile wazo,
c'est-à-dire de se considérer supérieur plus juste,
excuse,
c'est-à-dire de se considérer supérieur plus juste,
ni kusema ni kujiona wa dhamani zaidi
meilleur ou toute autre pensée, ce genre n'est pas agréable à Dieu.
kuliko wengine. Ile hali haimpendeze Mungu.
Ceci ne correspond point du tout à l'amour manifesté par Jésus-Christ et qu'il désire.
Hii hailingane na ile upendo iliyodhihirishwa na Mungu.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Oh, may God come to our rescue.
Donc, hatupasi considérer ba supérieur
We don't have to consider ours being above or the best than others.
aba meilleur juu ya wengine. Mungu anabikatala.
God is against that.
Au contraire, tunapasha kuwa na hii upendo ya 1 Corinthiens 13 inasema
On contrary, we need to have the same love that is in 1 Corinthians chapter 13.
la charité excuse tout.
Love excuses everything.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Tuendelee tu.
Let's continue.
Tuende mu Colossiens 3:14.
Colossians 3:14.
3:14. Tuko nazungumzia juu ya maombi.
We are talking about prayer.
Amen. Kama ushapapata tutazisoma
I press on toward the goal for the prize of the upward call of God.
3:14.
Yeah.
Okay.
Oh, okay. Colossians 3:14. Okay. And above all these, put on love, which binds everything together in perfect harmony.
Amen.
Amen.
Nikusema inalomba tukue na upendo, tuvae upendo.
He says we need to wear love.
Hatupashe wakati tuko naomba, hatupashe sema ginzi huyu iko hivi.
When you are praying, we can't say, oh, this person is like this.
No. Ni we mwenyewe unaenda mbele ya Mungu,
It's you only. You go before God.
unaenda muomba.
You are going to pray him.
Mungu atuwezeshe sana.
Oh, may God make us able.
Mathayo 6:7.
Matthew 6:7.
Hapa nilisema haiko masemi yangu,
Here I said, these are not my words.
ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
These are the words of God.
Mathayo 6:7.
Matthew 6:7.
Na mkiomba
And when you pray,
msiseme maneno bure mara kwa mara kama mataifa wanavyofanya,
do not heap up empty phrases as the Gentiles do.
kwa sababu wao wanafikiri watasikiwa kwa sababu ya maneno mengi, masemo mengi.
For they think that they will be heard for their many words.
Unasikia mpendwa, wakati unaenda omba usipige maneno mingi.
Now you hear, my beloved, when you go to pray, don't say a lot of words.
Unasema Mungu nikusamee, tena unarudilia Mungu nisamee.
You say, oh God, forgive me. You repeat.
No, wende tu droit kubi.
Just go straight to the point.
Cha kwanza unamshukuru,
First, you are thankful to Him.
cha pili sasa unamuonesha ginzi upendo wake, ginzi iko ni wapati, unamtapa.
Now, the second, you glorify Him.
Cha tatu sasa njoo unamuonesha besoin zako,
Now, the third, you are going to present your needs to Him.
tutapafika. Amen.
We shall reach there.
Mungu atuwezeshe.
Oh, may God make us able.
Maana banatuambia kwamba tupashe na kuomba tuko na mawazo mabaya.
They tell us we cannot even pray when we have bad thoughts.
Wakati tunasoma Proverbe 30:32,
When you read in Proverbs 30:32,
tunakimbia kabisa.
we are rushing out of time.
Mungu anisaidie ni vraiment nimalize hii.
May God help me to finish this.
Proverbe 30:32.
Proverbs 30:32.
Kama ikiwa umetenda kwa upumbavu,
If you have been foolish,
ukinyanyua au ukiwa umewaza mabaya,
exacting yourself, or if you have been devising evil,
tia mkono wako juu ya kinywa chako.
put your hand on your mouth.
Unasikia?
Are you hear that?
Donc hatupashi kuwa na vitu vibaya ndani ya moyo wetu.
We
Tunapasha tia kabisa kidole kwa kinywa yetu juu iseme kibaya.
need to put a finger to our mouth, not to speak an evil.
Mungu atuwezeshe wapendwa.
Oh, may God make us able, beloved.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda azungumze na sie.
God wants to talk to us.
Na wakati uko wewe uko Mkristo unakatala kuomba, ni kusema hautakuwa na connection na Mungu.
And when you are a Christian, you refuse to pray. That is to say, you won't have connection with God.
Juu mpendwa, haizuru uko msituation gani,
Because no matter which situation you find yourself in, you need to feel communion with God.
inaomba ujisikie uko na mkomunio na Mungu. Saa ule mwanamke kwenye Branham alikuwa anakamata avion,
As that woman, as Brother Branham was about to take an airplane,
mwanamke akiomba
a woman prayed.
avion ikezunguruka,
Because of that, the airplane descended.
ikienda kuaterire kwengine.
He had to go to land another place
Yule dada alikuwa anaishi maisha ya maombi.
because that sister was living a life of prayer.
Ni kusema alijuaka Mungu wewe naomba ni Mungu anajibu.
She knew that the God I'm praying is answering God.
Sasa jua nini Mungu hawezi kujibia?
So why can't God respond to your needs?
Inaomba ujue kwenye ulimwachia.
You need to know where you left him.
Mungu atusaidie.
May God help us.
1 Pierre
First Peter.
na inatuonyesha kwanza mu Philippe 4:6, inatuonyesha kwa maombi yetu tunapasha ijulisha Mungu.
It shows us in Philippians 4:6 that our prayers, we need to let God know.
Mutapasoma Philippians 4:6.
Philippians 4:6.
Inatuonyesha tunapasha julisha Mungu maombi yetu.
It shows us we have to let know God of our prayers.
Haupashi kujulisha mwenzako, ndugu yako, no.
You can't tell your friend, your brother, no.
Ule haiko, ule hapana.
That person, no.
Wewe ndio ujulishe Mungu.
Go tell them to God.
Ule ndio hata biambia mwingine.
He's the one who won't tell that to another person.
Utawezi mwambia, utawezi mwambia.
You can tell, oh, that person, oh, at work they are hating me.
Mie ule wa kukazi bako nanichukia wa. No.
No.
Wewe ndio biambie Mungu.
But go and tell God.
Mtasoma Philippe 4:6.
You will read that in Philippians 4:6.
Juu maombi yetu naomba tumubebe.
Because our prayer, we need to carry them to Him.
Ama acha na tuisome tu.
Let's read it.
4:6.
4:6.
Msijisumbushe wenyewe kwa neno lolote,
Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication,
lakini katika neno kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, maombi yenu yajulikane na Mungu. Amen.
with thanksgiving, let your request be made known to God.
Ninaomba sie wote tuishi neno.
We need to put this word in practice.
Hatupashi jisumbusha.
We can't be anxious.
Mpendo, kama uko unajisumbusha
Beloved, if you are anxious, that means you don't live the word of God.
ni kusema hauishi neno. Biblia inatuambia tusijisumbushe kwa neno lolote, kwa neno lolote.
The Bible tells us we don't have to be anxious by any word.
Sasa inaomba tuombe Mungu atupatie kujiheshimia.
So we need to pray God to give us obedience.
Wakati majaribu inakuya, tusijisumbushe.
When temptations come, we don't need to be anxious.
Wewe ndio mwambie.
Just go tell him.
Utezi kwa kunyumba unamwambia.
Maybe at home you tell him.
Nafunga mlango.
You close your door.
Sijue ni saa ngapi.
I don't know how many hours.
Juu mu Biblia bakutia masaa.
Because in the Bible they didn't specify the hours.
Ni kufuatana jinsi Roho Mungu atakuongoza.
It is according to how the Spirit of God is going to guide you.
Itezi kwa usiku, itezi kwa usiku.
It may be at night.
Naambia watoto na bibi wa mie
You may tell the kids, with your wife and me,
sitalala kitanda.
I won't sleep on the bed.
Ndalala chini.
I will pass my night on the down, on the carpet, for example.
Ndalala chini. Carpet. So ni wewe tu na Mungu.
So it's only you and God.
Unakumbuka ke Mungu aliambia wanafunzi wake hamkuve hata iner.
You remember God told his disciples, you didn't even pray with me even for an hour.
Donc inalomba sasa kama na wewe wene umpriere na unajua tu ke Mungu na aliona ke tuko wanadamu.
You need to go into prayer saying that God saw that we were human.
Unaona wale wanafunzi walisinziaka.
You see, the disciples slept.
Na wewe sasa wakati kwa maombi
When you are also in prayer, it depends on how God can utilize you.
ça dépend na Mungu ataweza kuutiliser. Ça peut être tuseme 30 minutes, 1 hour,
It may be 30 minutes, an hour.
2 hour, depend.
Saa mbili inatokana.
Donc inalomba maisha ya maombi tukue nayo.
So we need to have life of prayer.
Itaweza kuwa ni mchana.
It may be during the day.
Ça dépend na Mungu atakuongoza.
It depends on how God is going to conduct you.
Kama utakula
If you are going to eat,
basi ukule tu haina shida.
eat, there's no problem.
Mimi kuko na kufunga.
But there is also fasting.
Unaima mwili wako.
You prevail your body food because the body has a lot of appetite.
Juu mwili iko na apeti mingi. Wapendo muonake.
Just see, beloved.
Atumalize omba tu kidogo.
Just the moment you finish to pray, the appetite is a lot.
Apeti ni mingi kabisa. Donc unaona ki mwili vraiment haitakushukuriaka.
So you see that the body will never thank you.
Mais inaomba tu ukadiscipline.
But you need to prevail it for yourself.
Uipatie, uambie mwili ai bwana, nipatie 2 hours, 3 hours sijue.
You may say, body, just give me 2 hours. I don't know.
Ama one day.
Oh, one day, siku moja,
Donc unafunga par exemple kuanzia 6h ya asubuhi
you fast maybe from 6 a.m.
mpaka tuseme 18h.
To 6 p.m.
Mais mtumishi wa Mungu Branham anatuambia
But the servant of God, Brother Branham, said, if you feel angry, you need to eat.
ukisikia njala unakula.
If you feel starving.
Juu kabisa inaomba tu Mungu akupulizie juu endeleshe.
Because God needs to inspire you to continue.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Amen, amen.
Amen.
Tukaenda mu James 5:16.
If we go to James 5:16,
Jacques
James,
natuonesha jinsi maombi yetu
it shows that our prayers
jinsi kosa ijibiro yake bien.
sometimes they don't be answered.
5:16. 5:16.
James 5:16.
Kirini zambi ninyi kwa ninyi
Therefore, confess your sins to one another
na kuombeana mupate kuponyeshwa.
and pray for one another that you may be healed.
Kuomba kwake mwenye haki
The prayer of a righteous person
kuna faida sana kama akiomba kwa bidii.
has great power as it is working.
Asikie kwa kama unaomba kwa bidii kabisa,
If you pray without failing, you are a righteous person.
uko mwenye haki. Tulisikia Mungu hajibie mwenye zambi.
We heard that God doesn't answer a sinful man.
Ukaenda kuomba na uko na zambi ndani yako.
If you go to pray having a sin in you,
Ama tulisikia hapa mu MPR
in 1 Peter
3 kufuatana wanaume
3, according to the men
wewe wanaenda omba me wake wao hawafurahi.
who go to pray but their wives are not happy.
Jana nilikuwa napata tafuta mimi nipapata
Yesterday I was looking for it, but I just found it.
1 Peter 3:7.
Petro wa kwanza 3:7.
Usikie dawa yenye Mungu alipatia wanaume
Now listen to this medication God gave to men
ili unyumba wao ikue vizuri.
for their wedlock to be good.
Okay, tusome Yesu Kristo.
Let's read in Jesus Christ.
Hivi vile vile ninyi waume
Likewise, husbands,
Sie tu waume, nikusema kila mume anajisikia.
we are husbands.
Kaeni pamoja na wake wenu kwa akili.
Live with your wives in an understanding way.
Sema unapasha kuwa na akili wakati unaishi na mke wako.
You need to have knowledge when you live with your wife.
Mkimpa mke heshima.
Showing honor to the woman.
Donc hapa anahitajika heshima.
Here it talks about respect
Kama chombo kilicho dhaifu
as the weaker vessel than you.
kuliko ninyi. Nikusema wewe uko mwanaume,
When you are a man,
ni kama Mungu anatuambia chombo ni kidhaifu.
God is telling us she is a weaker vessel.
So nikiwaza kiko saa mie
If I think she's like me, I'm deceiving myself.
ninajidanganya. Ni kusema tu okay, fanya vitu unawaza hasa ule mwanaume tena.
If you do things, is that a man?
No, ni mke.
That's a woman.
Biblia inatuambia ni dhaifu.
The Bible says it's a weaker vessel.
So naona inaomba ujiulize.
So you need to ask yourself,
Mungu anakulomba huku nguvu, yeye ni mdhaifu.
God is asking you who is strong, she's weak.
So tunapasha traiter wake wetu vizuri kwa sababu hao ndio dhaifu kuliko sisi.
We need to treat them with respect because they are weaker than us.
Amen.
Amen.
Yuko kazi utazifanya mimi hata iwezi.
There is a job you can do, but she cannot do it.
Kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi maombi yenu yasizuizwe. Amen.
Since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered.
Wapendwa, ni kusema
Beloved, it is to say,
wakati uko kundoa
when you are in a wedding,
ama uko unajiprepare kwenda,
or you are preparing to go,
unapaswa kwanza hii andiko kwamba
you need to know this scripture
weye uko na nguvu.
that you are strong.
Mimi mwenyewe unaoa yeye hana nguvu.
The one you are going to marry is weak.
Haupashi mkamata saginzi yeye, uko saginzi tu mko sawa.
You don't need to take her as you are both equal.
For example, wote nyangula ikiti.
For example, you can lift this chair.
Wewe uko na nguvu.
You are strong.
Me yeye kosa nazo.
But maybe she doesn't have that power in her.
No, Mungu atusaidie tuweze kuelewa ile.
May God help us to understand that for our prayers, it means wherever you may be praying at, maybe in your car,
Ase juu maombi ni kusema kote kote kuko naombea. Ikwe mgari, unafika ukazi unaomba pale pale mgari,
you reach at work, you pray immediately.
unapasha waza, unapasha ina lomba ile maombi
Your prayer, that prayer,
isizuizwe.
they have not to be hindered.
Naomba kuwe na unaishi neno.
You need to put in practice this word.
Hii neno haiepanye mtu.
This word doesn't prevail anyone, all of us.
Bote. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mungu atusaidie.
May God help us.
Tuko katika maombi.
We are talking about prayer.
Mungu atusaidie sasa tunapasha ombeana.
We have to pray to one another.
Tunakiri.
We have to confess.
Amen.
Amen.
Njoo ile utakuwa huko maombi.
Because that way you'll be in prayer.
Na pale mwenzako atezi kuambia niombee.
And there your partner can tell you, hey, pray for me.
Ama kaka yako ama dadako nini vile vyote.
Your brother, your sister, all of those.
Unapaswa jua kama uko mkomunio kama nikimuita,
You need to know that I'm in communion. If I call
ukaita mtu pale pale unaona ringing.
If you call someone, you see a ringing
Kama one ringing ni kusema haiko live.
available. If you don't see that, it means that person is not available.
Aha. Sasa na kwa Mungu biko presque sawa.
So, to God, things are almost the same.
Kote kwetu kwa wapendwa.
Wherever we are, beloved,
Ukijaribu par exemple kukazi ama kwa masomo.
or maybe at work or at school.
Nini sijue ni jaribu gani?
I don't know what type of temptation.
Sijue ni chenye unaona kinakujaribia.
Maybe it is something you see that is tempting you.
Ukiita Mungu na huko mkomunio naye atakusikia.
If you call to God, when you are in communion with Him, He will listen to you.
Me hawezi kusikia na huko contraire ya vile.
But He can't hear you when you are doing contrary to that.
Njoo maana tuko napenda tujiexamine tuone gizi tuteze mkaribie.
That's why we are examining ourselves to see how we can approach Him.
Amen.
Amen.
Mungu atuwezeshe.
May God help us.
Mu Efesie 6:18.
In Ephesians 6:18,
Some ginza banatuambia, nyie mtaandika tu.
you will just write.
Banatuambia hivi.
They said this.
Kwa maombi yote na kusihi mkiomba kwa kila wakati katika Roho na mkiangalia kwa neno hili Na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote.
By all prayer Which verse?
6:18.
6:18.
Ephesians 6:18.
Okay. The grace.
6:18 Ephesians, FSG.
It's not okay.
6:18.
Excuse me. 6:18, it says, praying at all times in the Spirit, with all prayer and supplication. To that end, keep alert with all perseverance, making supplication for all the saints.
Amen. Ni kusema tunapasha kuwa mu esprit.
It means we need to be in spirit.
Kila saa dakika uko naomba.
All the time you are praying,
Kila wakati njoke wanatuambia katika roho.
all the time in spirit.
Utaweza uko unatembea.
You may be walking, you are praying, but you are watching in the spirit.
Uko naomba. Mimi uko naona tu. Katika roho. Frère, ni kusema hii guerre kuiweza tu inaomba ukue karibu ya Mungu.
Brother, it means this fight. To overcome, you need to be beside God.
Amen. Tusome page 12
Let's read the page 12, the prayer.
ya la prière. Dans cette parole, il nous est montré quelque chose d'important en ce qui concerne la prière.
Mwa hii neno imetuonesha kitu ya maana sana kuhusu maombi.
C'est la persévérance.
Ni ile kudumu.
La persévérance conduit à persister,
Ile kudumu inaacha mtu anadumu na anakazia
à insister pour continuer à accomplir l'action en cours.
juu aendelee timiza ile tendo ambayo inaendelea,
Malgré toutes les difficultés rencontrées
ajapokuwa majaribu ambayo mtu anaweza kuiko nakutana nayo
qui semblent contraires le but de l'action.
ambayo inaonekana kinyume ya lengo yako.
Au début de l'Église,
Mwanzo ya kanisa
il est dit des disciples et des apôtres
nasema ya kwamba wa mitume na wafuasi
que tout d'un commun accord persévérait dans la prière.
wote walikuwa wakidumu na kuishi maombi.
Ukisoma ile yote de Acte 2, ile yote batakuonesha ni balikuwa wanadumu maombi.
If you read Act 2, they will show how they remained in prayer.
Mungu atusaidie sana mu maombi mpendwa.
Oh, may God help us. In prayer, beloved,
Ndaenda niko navuka sana kabisa.
I will be going as I'm jumping.
Matthieu 6:5.
Matthew 6.
Naomba kila mtu akamate kitu hapa kabisa,
Everyone need to catch something over here.
kwa sababu inaomba Mkristo wa kweli musiku mujuma
Because a true Christian, in a week,
inaomba kuwe na maombi.
you need to have at least a prayer.
Utafute siku yako ya maombi mpendwa.
You need to find your day you have to pray.
Ya mtumishi wa Mungu Branham
The servant of God, Brother Branham, he could pray 2 times per week.
ya alikuwa anaomba deux fois par semaine. Membo mie ninaomba une fois.
I pray once,
Donc mais Mkristo wa kweli anapasha kuwa na siku yake ya kuomba.
but a true Christian need to have at least one day of prayer.
Siku yenyewe hautafanya kitu mpendwa.
The day where you won't do anything, beloved.
Nawe kabisa unasikia kabisa unatulia.
That you feel you are relaxed.
Hey, uko unaongea na Mungu.
You are speaking to God.
Mungu atuwezeshe.
May God help us.
Matthew 6 5 6.
Matthew 6, 5, 6.
Na wakati mnapoomba, Mathayo 6:5. Na wakati mnapoomba
And when you pray,
msiwe kama wadanganyifu,
you must not be like hypocrites,
kwani wanapenda kusimama na kuomba ndani ya masunagogi
for they love to stand and pray in synagogues and at the street corners, so that they may be seen by others.
na njiani waonekane na watu. Kweli nawaambia ninyi, wao wamekwisha kupata thawabu zao.
Truly I say to you, they have received their reward.
Sasa sikia ile siku ni yayo wakati uko pamoja na Mungu.
Now see, when you are with God,
Ile siku yenyewe unapatia Mungu, siku utakuwa naomba.
that day you gave to God where you will be praying.
6 6.
6.
Lakini wewe wakati unapoomba,
But you, when you pray,
ingia katika chumba chako cha ndani.
go into your room and having shut down your door,
Ukikwisha kufunga mlango wako, omba kwa Baba yako aliye kwa siri.
pray to your Father who is in secret.
Na Baba yako anayeona kwa siri atakupa thawabu.
And your Father who sees in secret will reward you.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ni kusema wakati tunaingia pale kwa siri, njoo unamwambia vyote.
It means when you go in the secret, now you tell him everything.
Oh, Mungu atuwezeshe.
Oh, may God make us able.
Mungu atupatie nguvu ya kuwa na hii place secret
May God give us strength to have this secret place
ya kumuonesha.
to show him.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Page 17.
Page 17.
Cette parole est valable pour tout l'individu
Hii neno iko ingali kwa kila mtu
que pour le peuple de Dieu.
na watu wa Mungu.
Nous devons bien comprendre
Tunapashwa elewa mzuri
ce que la tentation.
ambayo inasema jaribu ni nini.
La tentation, c'est d'être attiré vers quelque chose
Jaribu ni kuletwa kwa kitu fulani
qui est au contraire à la volonté de Dieu,
ambaye iko kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na neno lake, kinyume na mafundisho tuliyopokea.
contraire à sa parole, contraire aux enseignements reçus. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Donc hapa wanaonesha kitu ya tentation.
Here they are showing about temptation.
Tentation inakuya.
When temptation comes,
Donc inakuya ni kinyume ya neno la Mungu.
it comes contrary to the word of God.
Mais unapasha vraiment kurésister.
But you have to resist.
Mungu atuwezeshe.
May God help us.
Sitasoma yote.
I won't read all.
Nous savons et nous voyons que la prière est quelque chose de très important dans la vie du croyant.
We know that tunajua ya kwamba maombi ni kitu fulani ya muhimu maisha ya mwamini.
Nous devons bien prendre conscience
Tunapashwa jua vizuri
qu'actuellement, si ici-bas,
hapa chini
nous devons bien comprendre qu'actuellement, ici-bas,
tunapashwa elewa vizuri ya kwamba kwa sasa hapa chini, hapa kwa hii dunia
sur cette terre, nous n'avons pas de relation avec lui.
hatuna uhusiano naye
Au travers de la prière, alors il ne faut pas s'attendre à avoir en haut au ciel.
kupitia maombi. Sasa hatupaswi jingojelea kuenda mbinguni.
Kusema kama una relation naye hapa dunia, hauna ukaribu, hauna donc hauko intimate na yeye.
If you have relationship with him here, you don't have an intimacy with him.
Unamuita donc uko maombi, sijui kama niseme hayo.
You are in prayer. I don't know how to express it.
Uko pembeni yake kila saa.
You are beside him all the time.
Vraiment uko mtoto wa Mungu, mwana tii.
You are a child of God that obeys.
Ase usi attendre kukuwa mu relation naye mbinguni.
He says, if you do not do that, don't wait to be in a relationship with him in heaven.
Ni kusema inapasha anzia hapa.
It has to start from here.
Unajua wewe ndio baba yako ni Mungu.
You know your Father is God.
Inaomba uongee naye.
You need to speak to him.
Mungu atusaidie.
Oh, may God help us.
Kudebi tulisikia la prière est l'unique moyen d'entrer en relation avec son Dieu.
At the beginning we heard maombi ni namna pekee ya kuingia muhusiano na Mungu wako.
Na Mungu wako mpendwa.
With God, your God beloved.
C'est par ce moyen que les croyants arrivent à une communion personnelle avec leur Père céleste.
Ni kupitia ile namna Mkristo anapata mazoezi ya kipekee na Mungu wake wa mbinguni.
Mungu atusaidie.
Oh, may God help us.
Ni vya mingi sana.
It's many.
Acha tusome hapa mu Ewald Frank
Let's read Ewald Frank.
ni bali retransmission le 27 août 2023.
This is retransmission of 2023.
Okay, tutasoma Yesu Kristo.
We read in Jesus Christ.
Ces choses sont en fait simples, elles sont parfois confondues et mal comprises.
Hivi vitu vinaonekana vya kawaida na havieleweki.
Là où est Dieu,
Kwenye Mungu iko pale upendo iko, sababu Mungu ni upendo.
là est l'amour. Car Dieu est l'amour. Là, on peut se supporter les uns les autres
Pale watu wanaweza vumiliana wamoja kwa wengine na kukubaliana wamoja kwa wengine, kama Mungu alitukubali ndani ya Kristo,
et nous accepter les uns les autres. Comme Dieu nous a acceptés en Christ. Et nous ne voyons chez aucun frère et aucune sœur
na hatuone dada moja au ndugu moja
quelque chose que nous souhaiterions changer.
au kitu fulani tungelipenda tubadilishe.
Tu ne peux pas commencer à transformer quelqu'un
Hawezi anza kubadilisha mtu,
d'autre, mais nous tous, en tant qu'individus,
Lakini sisi wote kama watu
nous devons demander à Dieu et pouvons lui demander de nous transformer par grâce.
tunapashwa muomba Mungu atubadilishe kwa neema.
Mais partout l'ennemi a semé dans les jeux,
Lakini fasi yote adui aliweza kugusa mchezo,
on trouvera de la haine, de l'envie,
utakutana mauadui, mawivu, all of those.
de la jalousie, ile yote. Ni kusema hatuwezi changer mtu.
It means we can't change anyone.
Ni sio wewe mwenyewe unaenda kwa Mungu na umwambia akuchanger, hauwezi changer mwenzako.
Only you go to God and say, change me, God.
Basi unaenda omba unasema juu ya huyu. No, no.
You are going to pray, you talk about this person.
Akoso utawezi muombea tu Mungu mkumbuke.
You can pray for this person.
May God change him. No, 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 why?
Hawezi sema mubadilishe, mbadilishe, kwa nini?
Na ndio maana tunafanya maerreur.
That's why we commit errors.
Unaenda ambia pasteur.
You go tell your pastor.
Par exemple, wewe ndio uko na kosa.
For example, you are the one at fault.
Mais unachongea mwenzako.
But you are accusing your partner.
Imaginez vraiment ni faux.
Imagine. That is false.
Inalomba tujiexamine, tujue kama Mungu yuko anatuona.
We need to examine ourselves to know that God is watching over us.
Jana tulisoma kwamba Mungu aliambia Abraham, marche devant moi et sois intègre.
Yesterday we heard God told Abraham, tembea mbele ya uso wangu na uwe mwenye kunyooka.
Frère, tunapasha kuwa kote kwenye tu Mungu anatuangalia.
Wherever we are, God is watching over us.
Sasa mtu unaenda shtaki kwa pastor.
Now you go tell your pastor, you go to accuse.
Unasema makosa ya mwenzako tu, makosa tu.
Now you are telling only faults, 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 faults.
Nao hauta nao pardon, nao hauna makosa basi.
It means you don't have faults as well.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sisi watu tuko na makosa, tunapasha njoo, unapasha ichongea kwanza.
We all have faults. You need to accuse yourself first.
Kisha okay, naambia unasema naye sasa ni hivi.
Then you may say maybe.
Njoo utapata kusaidiwa.
That way you may be helped.
Mimi ukienda unachongea mwenzako.
But if you go accuse your partner, may God make us able, beloved, even our wedlock be in steady.
Hakuna. Mungu atuwezeshe donc wapendwa. Na unyumba wetu ukue bien. Tujue kusupporter.
May we know how to support one another.
Mungu atuwezeshe sana.
May God help us.
Jana tulisoma mu détail proche.
Yesterday we read in The Time is Near.
Ningali na 15 minutes.
I still have 15 minutes.
Acha tena nipasome.
Let me read it again.
Détail proche.
The time is near.
Amen. Détail proche, paragraphe page 18.
The time is near, paragraph 18.
Sitaisoma yote, ingine tulisoma jana.
I won't read it all.
Banatuonyesha le souffle même de notre âme est maintenu par la prière inspirée par Dieu.
Banatuonesha hata hii pumuzi ya nafsi yetu Mungu ndio mwenye anaishikilia.
La prière est la communion personnelle avec Dieu.
Maombi ni kitu pekee ya ushirika na Mungu.
Lorsque en toute humilité
Wakati munyenyekevu wote
et dans un esprit de supplication, nous nous mettons devant lui.
na muroho ya unyenyekevu, sisi tunajiweka mbele yake.
Dans le secret de notre chambre,
Musiri ya chumba yetu
nous apportons nos fardeaux, nos demandes
tunaleta mizigo yetu na mahitaji yetu ya kipekee
et nos besoins personnels devant le trône de la grâce.
mbele ya ile kiti cha neema cha enzi.
Lorsque nous nous rassemblons,
Wakati tunakusanyika,
nous réunissons pour rendre un culte au Seigneur
sisi tunakusanyika juu tulete ibada kwa Mungu.
et le louer pour l'adorer et glorifier son nom.
Kumshukuru, kumutukuza, kutukuza jina lake.
Alors, le Saint-Esprit peut entrer
Na sasa Roho Mtakatifu anaweza ingia
lorsque l'atmosphère de prière est bonne.
wakati anga ya maombi ni nzuri.
Si dans le réunion, l'adoration est négligée,
Kama mkusanyiko watu wanapuuzia kuabudu,
l'Esprit de Dieu se retire
Roho ya Mungu inaenda,
parce qu'il ne peut pas avoir la prééminence.
sababu haipate nafasi ya kwanza.
L'Écriture nous donne des lignes directrices claires pour nous montrer comment venir en sa présence.
Andiko inatupatia mstari ya kufuata juu ya kukuya uwepo wake.
Entrez dans ses portes avec des louanges.
Muingie mumalangoni pake pamoja na mashukrani.
Dans ses parvis, avec des cantiques célébrés, le bénissez son nom. Psaume 104.
Malangoni pake mukiwa na nyimbo za kumshukuru, mubariki jina lake.
Psaume 100, verset 4.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Ni kusema hatuwezi négliger na mu culte, hatuwezi négliger adoration.
Means we cannot neglect even in the gathering, we cannot neglect.
Juu na inaachaka atmosphère céleste inakuwa mkanisa.
Because of that heavenly atmosphere comes in the church.
Sasa hatupendi ikuwe mkanisa tu,
So we don't want that to be in the church only.
tunapenda ikuwe na manyumba zetu.
We want that to be in our houses.
Juu na kumali mba nyimbo,
Someone sung
ibada njema
a good gathering starts from home.
inaanziaka nyumbani. Mpendwa, hata ukwe kiana ama mzee sijue,
No matter how young you are, how old you are,
ibada njema inaanzia nyumbani.
a very great gathering starts from your home.
Njo kwa maana matelefoni, imagine unatafuta enda kanisa, mimi mtu kwa réseaux sociaux
That is why phones, you want to go to church, but you are on social media, you are scrolling, you are watching.
iko na scroll, iko naona. Sasa ile scroll
That's scrolling.
vraiment ile ni faux nayo
That is also false.
inalomba crucifier mwili na mie ni crucifier.
You need to crucify your body. I have to do the same way.
Ile wakati ya kukua kanisa unapasha iprépare, unakuwa na atmosphère nyingine.
That time of coming to church, you need to prepare it. You need to have a good atmosphere
Juu ibada njema ianzie nyumbani.
because a good gathering to start from your house.
Ukifika hapa sasa, wow, kutakuwa vraiment ni banatia ni moto banatia kwa wengine.
Arriving here, now it's like the fire being placed on another.
Mais sasa kinakuwa onction
Now, what kills the anointing?
vraiment ni maisha yenyewe haiko ya bien.
It is the bad life.
Mtu anatoka kunyumba
Someone comes from his place.
anamaliza angalia porno.
He just watch pornography.
Imagine atajengwa yeye.
Now imagine, how will that person be edified?
Yeye vitu biko mwakili.
Because those things in your mind, instead of preparing yourself,
Au lieu de préparer asome hata Biblia ama asikie prédication,
you hear maybe a sermon or you read the Bible.
mais iko maseri.
But he or she is watching a series.
So njo unaona kukanisa njo iko nawaza tu, iko nawaza kale ka muziki kalikuwa kanapiga museri.
Now you see a church who are thinking of that music, that melody that was passing in those series.
Unawaza iko nacheka, kumbe unawaza iko nacheka,
Now you see the person looks like he or she is laughing,
kumbe iko nacheza kale ka muziki kalikuwa kanapiga mwa ile film.
but he's playing that music that was playing in that film.
Sasa Mungu atuwezeshe, tutakuwa maombi yae.
So how are we going to be in the spirit of prayer?
Na couple u aye tu mtaanza sema sema mubaya, mko natobokeana kunyumba.
Even a couple, how are you going to, you are grounding to one another at home.
Hii hamsemeshane.
Oh, you are not talking to one another.
Mnakuwa tena kuabudu sasa.
Now you are coming again to worship.
Njo nyimbo bali ku nyimbo wanasema ni ile ni hypocrite.
There's a song they call, that is hypocrisy.
Na wakati wapenda tunatoka hapa,
And when we dismiss beloved here,
tunapasha enda tunareviser wetu tulisikia.
we need to go and revise what we heard.
Vraiment Mungu atuwezeshe.
May God come to our rescue.
Kila mtu kuna maisha yake kwa mkono wake.
Each and every one of us has his life on your hand.
Wewe utaruhusia, wewe utaruhusi kwenda mbinguni tu.
You are the one who's going to permit yourself to go to heaven.
Ukisema nita starve the flesh.
If you say, I'm going to starve my flesh,
Kama inaniambia niende kwa réseaux sociaux.
if it tells me to go to social media,
No, mimi nasema no, I want to read Bible.
I will say, no, mimi napenda nisome Bible.
Ha, inakwambia no, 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 no.
It tells you no.
Go to see the video please.
Oh, when they uone ile video,
Ha, pale njoo kuko vita.
now there is the fight.
Na pale njoo sawa unaona Kristo
Now there you will see Christians.
Maombi vraiment haiko tena.
Oh, prayer has gone wax cold.
Njoo unaona mwingine atavala mbaya.
You'll see another person, he or she is not wearing good.
Alikuwa sere mais vraiment anavala faux.
She used to be a sister. Now look at how she's wearing.
Huo frère mwetu tulikuwa tunaongea asubuhi.
There's a brother I was talking to in the morning.
Bibi yake alikuwa huku mbele.
His wife came here before him.
Mais vraiment sœur,
But the sister, the clothes she's putting on It's horrible.
nguo iko navala ni hatari. Na frère naye anasema vraiment sijui.
And the brother says, I don't know.
Unaona ke wakati mtu anaacha maisha maombi,
Now you see, when someone lives the life of prayer,
anakopie sasa fasi kwa anafika.
now we'll start copying where he or she is.
Unaona hapa kwetu ko
You see where we are?
kila nchi na atmosfere yayo.
Every country has its own atmosphere.
Hapa utaona wanawake wanavala faux.
You see here how women are wearing badly.
Ile njo wanavala. Hawatajua mimi hapa wanavala tu vile juu bajipendeza.
They don't know, but they are doing that just for fun.
Banaume tuona hao ni matatu.
Men, you will see tattoos, long hair.
Manywele za mrefu. Ile njo maesprit kwa hapa.
Those are the spirit that reigns here.
Kama tuko mu maisha ya maombi,
If we are not in the spirit of prayers, we will fail.
wapendwa, tutaanguka. Na wakati mnaona nyewe mnashimama, ni kuendelea kushimama tu.
And when you see you are still standing, you need to keep still, because the demon is fighting.
Juu shetani yuko anapigana. Shetani atezi tuma tena mtu. Na unavala hivi kumbe.
The demon can even send someone, oh, do you wear like this too?
Unavala hivi su vale ta eh? Utie ta ka pantalo.
You wear like this, but why can't you wear a trousers or something like that?
Ule ni shetani mumutu.
That is a devil in a person.
Me we tu ukiwa mu esprit ya maombi,
But if you are in a spirit of prayer,
utaona ke huyu ni diable Satan.
you will see this is a satanic demon.
Ama ni mwenye anakuwa kuambia tu sizitii bwana wako.
Or someone come to tell you, hey, don't obey your husband.
Ama mwingine usipende bibi yako.
Oh, hey, don't love your wife.
Juu hapa ni kipeo kabisa.
Because here, everyone with his matters.
Mungu atusaidie.
May God help us.
So tunapasha jiprepare.
We have to prepare.
Si ndio kufundisha dunia.
We are the ones to teach the world.
Frere wewe mwenyewe uko hapa na sema.
Brother, you and sister who are here, if they tell you,
Kama banakuambia, wewe uko ku réseaux sociaux wa?
oh, how come you don't participate on social media networks?
Mbona si hatukuonagi vraiment huko? Wewe uko tu mu mavitabu uko nini, wewe tunakuona uko busy na vingine mimi.
We see you offline, you are always reading books.
Ndio, mimi sipendi, unamwambia mimi sipendi nipoteze muda.
I don't want to waste time.
Juu frere, muda yote unapoteza nje tu ya kusoma neno.
Because the time you waste out of reading the Bible, God will ask you of that.
Mungu ataikuulizaka. Hatuko mali yetu.
We do not belong to ourselves.
Imagine mtu alikuwa kukanisa, mimi anafika kunyumba, anashikalia kunyumba iko hivi tu.
Imagine someone came to church, arriving at home, will sit at home like this, like this.
Sasa ukamate picha yule mwana enda kukanisa na mwenye alibakia kunyumba.
Now take a picture of the one who went to church and the one who stayed at home.
Utakutana ke Mungu naye anasema, what is this?
You will see even God say, what is this?
Où est la différence?
Hey, tofauti iko wapi?
Ndio wapendwa, inaomba vraiment tuhakikishwe kwamba tumeokoka.
That is how, beloved, we need to be convinced that we are converted.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Naomba wakati unatoka hapa
It is asked of us when we live here.
ombe Mungu, Mungu akusaidie. Acha tusome hapa kumaliza.
Let's read here by finishing.
Ni mtumishi wa Mungu Branham alikuwa anazungumzia juu ya nafsi.
The servant of God, Branham, he was talking about the soul.
Tutasoma a soul.
We will read.
A soul.
Na Sauli,
No, a soul. So nani nafsi?
oh, nafsi,
Good or bad,
iwe nzuri au mbaya,
death doesn't change it.
kifo haibadilishi.
What is a soul?
Nafsi ni nini?
It's you.
Ni weye.
You are a soul.
Weye ni nafsi.
The part inside you, the part inside you.
Ile sehemu ndani yako, na wakati unakufa,
And when you die, ever what shape that soul in you, jinsi ile nafsi yako iko ndani, It goes to its destination.
itaenda kwenye inapaswa fikia.
Unasikia? Jinsi uko ndani yako wakati unatoka mwili,
The way you were in you when you leave this body,
njoo ginzi destination yako, njoo ginzi na njoo utaenda.
that's what determines your destination.
Ni kusema naomba uambie Mungu abadilishe ndani ya nafsi.
You need to tell God to change in the In the soul.
Ninalomba Mungu Ninaomba niko napenda réseaux sociaux sana.
I pray, I love social media so much.
Ase Mungu napenda réseaux sociaux.
Oh God, I love social media so much.
Mais unisaidie nipende Bible.
But help me to love the Bible.
Na uone réseaux sociaux iko leo
See how social media is today.
ni vya mchafu tu, ni vya vitu vya masex tu.
Are things regarding sexuality.
Mungu atusaidie. Sasa utaenda pale mtu atafuata vraiment, utakuwa hai.
May God help us. You go there, how will your state be?
Frère, ni kujipreserve.
We need to preserve.
Tunamaliza.
We just finished.
Mungu abariki neno lake Yesu Kristo.
God bless His word in the name of Jesus Christ.
Tutaomba
We shall pray.
kisha na frere atamaliza na maombi bien aimé pale.
After the brother there will finish with prayer.
Kisha na menda omba ya mwisho.
And I will pray last.
Amen. Mungu atusaidie. Kila mtu ataomba.
God help us. Let's pray each other according to how you heard.
Kila mtu ataomba. Fuatana ginze unasikia. Tunaomba
Nipatie roho ya kupenda, roho ya kupenda roho ya
Kwa sababu anastahili.
kuonyesha hiyo ugonjwa vitu mu jina la Yesu Kristo.
Wewe unastahili. Asante
Ninakemea kupitia mon Dieu Seigneur, tu es capable nitoshe mu jina la Yesu Kristo, nikuwe free nijisikie huru, nipatie furaha Mungu, nipatie furaha juu niko mtoto wako. Wewe ndio ulisema ninawaachia salama yangu, turuhusu salama yako ikuwe ndani yangu na nafasi yangu amani, nipatie nguvu pia mwenye roho
Frère atatuombea.
The brother will pray.
Seigneur, nous te disons merci.
Lord, we say thank you to you.
Tu as dit dans ta parole que là où deux ou trois personnes se réunissent en ton nom,
You said in your word, 2 or 3 gathering in your name,
tu seras au milieu d'eux.
you will be among them.
Amen.
Nous te disons merci parce que tu as disponibilisé encore une fois nos pas afin de venir écouter ta parole.
We say thank you because you made it easy for us to come to listen to your word.
Parce que tu as dit dans ta parole que c'est toi qui conduis nos pas
Because you said in your word, it's you who guide our steps.
et tu as permis afin que nous soyons encore une fois ici.
Amen.
And you permitted for us to be once more here.
Père, nous avons écouté ta parole.
Lord, we heard your word.
Que ta parole ait des effets dans nos vies.
May your word have effects in our lives.
Amen.
Que ta parole puisse nous transformer.
May your word transform us.
Amen.
Que nous soyons toujours disposés à écouter ta parole
Yes.
May we always be disposed to listen to your word
Amen.
et à mettre encore une fois ta parole en pratique.
and to put it in practice.
Amen.
Parce que tu as dit dans ta parole
Because thou sayest in your word,
que si vous demeurez en moi
if thou abide in me,
et si je demeure en vous,
Amen.
and if I abide in you,
et tout ce que vous demanderez vous sera donné.
Hallelujah.
everything you ask, it will be given to you.
Et nous avons la ferme conviction que tout ce que nous sommes en train de demander par la parole nous est déjà donné.
And we are convinced by the word, everything we are asking has already been given to us.
Amen.
Seigneur, laisse que cette parole,
Lord, let this word,
que tout un chacun puisse tirer une portion de l'Écriture
may each one of us take a portion of the scripture out of it,
afin de la vivre et de la mettre en pratique,
to put that in practice,
Amen.
afin que nous puissions refléter l'image de véritable enfant de Dieu.
to reflect a true image of a child of God.
Amen.
Sois avec nous, Seigneur.
Be with us, Lord.
Protège-nous.
Protect us.
Renforce encore une fois notre vie chrétienne,
Amen.
Reinforce our Christian life
afin que nous puissions toujours demeurer dans ta parole.
to abide still in your word.
Car c'est dans le nom puissant de Jésus-Christ
It is in the name of Jesus Christ
que nous avons ainsi prié en disant Amen.
we pray.
Amen.
Like this, amen.
Tuombe juu ya kufunga.
Let's pray to end.
Tunakushukuru Baba, uko mwema.
We thank you, Father, for your goodness.
Asante kwa kuwa ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Thank you because you have been with us from the beginning to the end.
Umetuzungumzia, utusaidie tuende tuitie matendo.
Thou spoke to us. Help us to put in practice,
Sawa, haupende wa kusikia tu.
because you don't like only listeners, but you like also the people who will put in practice.
Mimi napendaga wakutia matendo. Bariki kila ndugu na dada hapa.
Bless each one of us here.
Baba, kuko wenye bako bagonjwa
Father, there are those who are sick.
na batezi kwa bako hapa.
They may be here.
Ache neno Baba, basikie mzuri kupitia neno.
Let this word, Father, let them hear well.
Wengine wako na mashida mbalimbali, pitia neno, ache bakue bien.
Others do have other difficulties. Through this word, let them feel comforted.
Wengine weni wagonjwa, bila kusahau Fred Dismas
There are others who are sick, without forgetting our brother Dismas.
naye umkumbuke.
Oh, remember of him.
Basi wakati tena tutajiona hapa siku nyingine,
When we see us next time, we will be thankful to you.
tutakushukuru. Uende na kila ndugu na dada,
Dismiss with every one of us.
wakati watatembeza ukwe nao
As they drive, go with them.
senye utuokoe na maaksida wakati tunaenda kunyumba.
Oh Lord, prevail us with accidents as we go home.
Na ache mwaka ikuwe mwaka ya baraka kwetu.
Let this year be a year of blessing to us.
Ubariki kila ndugu na dada hapa,
Blessing each one of us
mwali yote ya kimaterial,
in every texture of
ya kikazi,
material and work-wise, spiritual-wise.
ya kiroho, abarikiwe na wewe.
May they be blessed with you.
Acha waone watoto wako
Let them see your kids,
kumwendo wa ushindi wako natembea.
your children walking in victory.
Wabarikiwe na wewe Yesu Kristo. Amen.
They be blessed by you in Jesus Christ. Amen.
Amen. Tunamaliza.
We just ended.
Mungu abariki wote walitufuata.
May God bless those who were with us online.
Jana walitusalimia hatukuona.
Yesterday they sent their greetings. We didn't know.
Tunasema samahani sana.
We say sorry.
Na tunawasalimia na wewe watatufuata muandifair.
But we send their greetings and to those who are going to follow us in different places.
Amani ya salama ya Kristo
The peace of Christ stay with you all.
iwe nanyi nyote. Maranatha.
Maranatha.
Jésus revient.
Hallelujah.
Jésus revient.
Hallelujah.
Jésus